Karibuni tuangalie sifa za wahusika katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Wafuatao ndio wahusika katika tamthilia hii, nikianza na wale wakuu. Tuko na Yona, kuna Sara, kuna Neema na Bunju, alafu pia tuna Asna. Sara ni mkewe Yona, Bunju ni mumewe Neema, Asna ni dadake Neema, kwa hivyo ni mtoto wa Yona na Sara. Wahusika wasaidizi ni Lemi, mtoto wa Bunju na Neema, kuna Dina rafiki ya Sara, kuna Kiwa mtoto wa Dina, Bela mfanyikazi wa Neema, Luka na Beni ambao ni wazee wa kijiji na ni marafiki wa Yona. Kuna wahusika ambao walitajwa tu kama vile Salome dadake Neema na Asna, Mina mwanawe Bunju na Neema ambaye anasoma shule ya bweni, na Kalasinga babake Yona ambaye ni marehemu. Tuanze kwa kuangalia sifa za wahusika wakuu, na nikianza na Yona. Ni mzee wa karibu miaka 66, mumewe Sara, na ana sifa zifuatazo. Yona ni msomi, tunajua alikuwa mwalimu, na kwa hivyo kuwa mwalimu lazima uwe umesoma ukahitimu. Vile vile tunajua aliacha rekodi ya idara na pia kule kijijini kwa kuwa wa kwanza kuhitimu, kwa hivyo ni msomi na pia tunaweza sema ana akili pevu. Yona anawajibika, amewaelimisha watoto. Anasema hakupumzika kumsomesha Neema. Anasema alijinyima mengi ili Neema apate elimu. Sara pia anatuambia zipo siku Yona anamsaidia nyumbani hata kupika, na pia yeye ndiye hujua mikutano ya vyama itakuwa lini na anahudhuria vikao vyote. Hata tunamuona akiwapikia Sara na Neema kiamsha kinywa walipofika wamechoka, na anasema ilikuwa desturi zamani. Kwa hivyo ana ile dhana ya kuwajibika. Vile vile Yona ni mbabe dume, anashikilia sana kuwa lazima apate mtoto wa kiume, anadhamini mtoto wa kiume kuliko watoto wa kike. Na tunaona wakati mwingine hamsaidii Sara kazi wakati amekuwa mgonjwa, anataka Neema aitwe kule aliko aje kumsaidia. Tunamwona pia Yona akiwa mkali, anamuuliza Sara maswali kwa ukali anapofika nyumbani na kupata kwamba chumba hakifuki moshi. Vile vile Neema anasema Yona alikuwa akiwashikia mkwaju wakiwa wadogo na kuwakaripia sana, kwa hivyo pale tunamuona akiwa mkali. Yona pia ana dhana ya ukatili, ni katili, anamchapa Sara kichapo cha mbwa, anamdhulumu Sara hadi anakuwa mgonjwa. Vile vile ni mtamaduni, anashikilia sana mambo ya utamaduni kwamba sijui fimbo ya kwanza lazima mtoto wa kwanza arithi ile fimbo. Na pia tunaona anasema anakutana na wazee kusherehekea mavuno ya kwanza na kutoa baraka kama ilivyo desturi. Na katika mazungumzo yale tunaona akikashifu sana dini za kisasa, eti zimewakengeusha watu, na anasikitika kwamba kizazi cha sasa kimeanza kusahau utamaduni wao. Vile vile ni mwenye msimamo dhabiti, hakuyumbishwa na ushauri wa majirani kama vile Luka kuoa mke mwingine au kutafuta mtoto nje ya ndoa. Na Beni pia anapojaribu kumchochea amuone Sara akiwa na kosa kwa kwenda mjini, tunaona Yona akisimama na kumtetea Sara kuwa ni mgonjwa na hakukubali ule uchochezi uweze kumuingia akilini. Yona pia ni mlevi, alianza ulevi akiwa kule chuoni kidogo, tena wakati alioa alafu familia ikaanza kupitia mitihani, aliingia sasa katika ulevi kabisa na ukageuka uraibu, akawa hawezi kuishi bila kulewa. Yona ni mtepetevu, alipoanza ulevi alishindwa kuingia kazini hadi akafutwa. Tunaona alishindwa kulea na kusomesha watoto. Pia Yona ni mwenye kiburi, anashindwa kumpongeza Sara kwa kuishikilia familia yake alipoingia ulevini, eti Sara atajishaua. Kwa hivyo tunamuona akiwa na kiburi. Pia anamjibu Beni kwa kiburi, eti mkewe ana raha ya kuishi kwa wanawe, ndio raha ya kusomesha. Tunamuona Yona akiwa mwenye tuhuma, anadhani Sara humsema na wanawe, wakati anasema kwamba ati wanaume wakizeeka hiyo ndio tabia ya bibi zao, lakini tunajua Sara hafanyi jambo kama lile. Yona pia ni mtulivu na pia anapenda amani, hapendi kubishana na Beni anapong'ang'ania kuwa mtoto wake ni injinia. Yona kwa kuchoka kubishana na kubali tu, tena anaona wanafanya ule mjadala mrefu bure tu. Kwa hivyo tunamuona akiwa mpenda amani.
Yona ni mwenye shukurani pia, anamshukuru Luka kwa makaribisho. Vile vile Yona ni mwepesi wa kuelewa. Anaelewa ni kwa nini wazazi wanakimbilia mjini na kuacha watoto wao na walezi. Anaelewa japo mji unaenda mbio, lakini huenda bembea yao ya maisha iko kule. Yeye sio kama Beni, anawaelewa wale wazazi haraka. Pia anaelewa Neema anaposema amemlaumu kwa muda mrefu. Anaelewa ni kwamba Neema hakuwahi weza kumuelewa vizuri, hakuwa na picha nzuri kumhusu, na anaomba pia wale watoto wengine watamuelewa baadaye. Vile vile ni mwenye busara. Anaelewa kuwa mja anastahili kubadilika dunia inavyobadilika, la sivyo mtu ataachwa nyuma. Kwa hivyo huku kubadilika na majira kunatufanya tumuone akiwa mwenye busara. Pia ni mwepesi wa kushawishika. Marafiki wa chuoni walimrai hadi akaanza kushiriki mvinyo japo alikuwa mshika dini. Na hili pia linatupa sifa nyingine ya Yona kama mnafiki. Alikuwa anashiriki mvinyo ijapokuwa yeye ni mshika dini. Kwa hivyo pale pia anaweza kuambiwa ni mnafiki. Pia ni mwenye kujirudi ama mwenye majuto. Anajutia maisha aliyoishi, anatamani angeishi tofauti, anakata shauri kubadilika na kumsaidia Sara. Yona pia ni mtambuzi, anatambua kuwa Neema amekuwa mwembamba, anabaini lazima ana jambo linalomgasi, na hivyo tunaona pia ni mdadisi kwa sababu anataka sana kujua ni nini hasa ambacho kinamsumbua Neema. Kwa hivyo hizo ni baadhi ya sifa za Yona, na umuhimu wake ni kuwa anaendeleza maudhui mengi katika tamthilia hii kama vile maudhui ya ndoa, utamaduni, maudhui ya ubabe dume, ya elimu, ya kazi, ya ulevi na athari zake, na pia maudhui ya mabadiliko. Na pia anatusaidia kuelewa ufaafu wa anwani ya tamthilia hii ya kubembea katika maisha, kwa sababu maisha ya Yona ni sawa kabisa na Bembea, yamekuwa na nyakati za raha, na wakati mwingine yamekuwa na zile panda shuka, yani amekuwa na matatizo, lakini tunaona akiunga bembea yake kule mwishoni, na tunaelewa kwamba mchezo utaanza tena kwa sababu ameamua kubadilika. Basi tumuone mhusika wa pili ambaye ni Sara, na tuangalie sifa za Sara. Sara ni mvumilivu. Sara amevumilia mateso katika ndoa yake, kule kukosa watoto, baadaye kuchapwa sana alipopata watoto wa kike na Yona, na tunaona hakupotea, hakuacha watoto wake, hakuiacha ndoa yake, alivumilia hadi watoto wake wakasoma wote. Pia Sara ni mwenye heshima na ni mnyenyekevu. Tunaona akimjibu mumewe kwa heshima wakati ambapo Yona analalamika hakujapikwa kule nyumbani na anaanza kumuuliza ndio tufe jaa. Tunaona Sara akimwambia kwa unyenyekevu, sivyo, sivyo mume wangu pale. Kwa hivyo tunamuona akiwa mnyenyekevu na mwenye heshima. Pia ni mwenye busara, hakubali hata dakika moja kufanya kikao na mtoto wake, aidha Neema ama Asna, kumsema baba yao Yona ama kumsema Bunju. Kwa hivyo tunaona akiwaelekeza kwa busara. Pia Sara anawajibika. Muda ule ambao Yona aliingia ulevini na kumwachia majukumu ya ulezi, Sara alijifunga kibwebwe, akawalea watoto wake na akahakikisha wamesoma. Tunaona akiwajibika. Hata anapokuwa mbali amelazwa hospitalini, bado anakumbuka shughuli za nyumbani zinastahili kuendeshwa. Kuna chakula shambani kinastahili kuvunwa na mambo kama yale. Sara ni mshauri mwema, anawashauri watoto wake vizuri. Tunaona akimshauri Neema kuhusu maisha, ambapo Neema ameanza kulalamika maisha yamekuwa magumu, hasa kwa mwanamke wa kisasa ambaye anastahili kushika kazi na pia ashike malezi. Tunaona pia akimshauri Asna akitumia ile ile kauli ya kwamba maisha ni bembea, ndoa pia ni bembea, wakati ambapo Asna anaanza kuona kwamba yeye hawezi kumudu mambo ya ama maisha ya ndoa. Pia ni mwenye mapenzi ya dhati, anawapenda watoto wake na hata wajukuu wake. Tunaona akiulizia kuhusu Lemi na kutaka sana kujua hali yake. Kwa hivyo ni mwenye mapenzi ya dhati. Sara pia ni rafiki wa dhati ama pia mwenye mlahaka mwema. Tunaona ana uhusiano mzuri na Dina, wao ni marafiki. Sara ni mtamaduni, hakubali kulala kwa Bunju, eti ni kinyume na desturi yao. Vile vile Sara ni mwenye akili pevu, anasema kwamba hizo akili za Za Lemi lazima amezitoa kwake yeye kwa sababu alikuwa mwenye akili pevu, na anasema isipokuwa ni utamaduni haukumruhusu kuendelea angesoma. Na ni kweli tunamuona akiwa mwenye busara na pia mtu ambaye ako na akili pevu. Sara anawajali wengine. Anapokuwa amelazwa hospitalini anaelewa kwa kweli gharama inapanda kila siku, na kwa hivyo yeye hataki kukaa pale akawa mzigo, anataka arudi nyumbani, apunguzie pia wengine gharama. Pia anamjali Yona, anashindwa sasa nani anamsaidia kuteka maji kule nyumbani. Na anakasirika sana Asna anaposema kwamba Yona anaweza kujitekea maji. Tunaona akiwa mlezi mwema, amewalea watoto wake vizuri. Tunaona akimkumbusha Asna japo hawakuwa na kipato kikubwa ama mengi ya kujivunia, lakini hajawahi konda mikononi mwake, na anashangaa sana kwa nini sasa hivi Asna amekuwa kifyefye. Pia Sara ni mwenye bidii. Tunaona anafanya kazi zake kwa bidii, aliwalea watoto wake, kwa hivyo ni mwanamke mwenye bidii. Hata akiwa kule hospitalini anakumbuka ana chakula kule shambani ambacho hakijavunwa. Hiyo inaonyesha mwanamke mwenye bidii. Pia tunaona akisema anashangaa sana wafanyikazi hawa ambao wanakuja kudai kuwa kazi ni nyingi, maana yeye alikuwa akiweza kuzifanya zile kazi. Na pia anamkumbusha Yona kwamba yeye alipokuwa na afya yake hajawahi kufanya ajizi. Kwa hivyo Sara ametusaidia pia sana kuelewa ufaafu wa anwani Bembea ya Maisha. Hiyo kauli ni Sara ameibeba sana, amesaidia kuona maisha kama bembea. Kwa hivyo anaiendeleza hii ploti ya tamthilia vizuri. Pia anaendeleza maudhui mengi ya uvumilivu, maudhui ya busara, maudhui ya nafasi ya mwanamke katika jamii, maudhui ya malezi na mambo mengine mengi. Tutafanya video nyingine pia kuangalia umuhimu wa kila mmoja wa hawa wahusika. Tumuone mhusika Neema ambaye ni mtoto wa Yona na Sara na pia ni mkewe Bunju na dadake Asna na Salome. Neema ni msomi, tunaona amehitimu. Asna anasema ana digrii mbili na kuwa na digrii mbili si kazi rahisi. Tena ameajiriwa katika kampuni, kumaanisha ana kisomo chake. Neema pia amewajibika. Tunaona anafanya kazi vizuri kule katika kampuni yake, hata wateja wameongezeka. Anafuatilia masomo ya Lemi, kwa hivyo anawajibika kama mama ama kama mlezi. Anafadhili masomo ya Asna na Salome kama wanuna wake, kwa hivyo anahisi ana ule wajibu kama kifungua mimba wa kuangalia wanuna wake. Japo ameolewa lakini bado anafuatilia. Pia anagharamia matibabu ya mamake na pia kumtumia babake hela. Tunaona pia akishirikiana na Bunju na wanawajengea wazazi wao kule nyumbani, kwa hivyo anawajibika. Vile vile Neema ni mkarimu. Kuna mengi ambayo nimetaja yanayoonyesha ukarimu wake. Anajitolea kuwasaidia wazazi wake, anawafaa wanuna wake kwa hali na mali. Tunaona amewanunulia wazazi wake jiko la gesi. Pia ni mwenye shukurani, anamshukuru babake kwa kumlea. Kwa hivyo anamshukuru na anaelewa kwamba amemfanyia mengi. Neema ni mwenye bidii, anaamka mapema ili aende kazini kama bado Lemi analala. Kampuni yake ni bora, wateja ni wengi, kumaanisha anafanya bidii hata kule kazini. Vile vile tunaona Neema ni nadhifu, anapanga sebule hadi Bunju anafurahia, kwa hivyo anapenda usafi. Neema pia ni mwenye wasiwasi, ana mawazo mengi akilini. Nadhani ugonjwa wa mamake umemfanya kuwa na huu wasiwasi. Anashtushwa hata na mambo madogo sana, kama vile tu Bunju kuingia bila yeye kutarajia kunafanya yeye kunamfanya ashtuke. Kwa hivyo ni mwenye wasiwasi. Neema pia ni mnyenyekevu, anaomba kwa upole mkopo. Tunaona haombi yani kwa lazima pale, anaomba kwa kunyenyekea. Pia anapogundua Bunju alikuwa akimuona kama mkosa shukurani, anamuomba msamaha. Hakufikiria Bunju alimuona vile. Neema pia tunamuona akiwa mchanganuzi wa mambo. Anaangalia mambo kwa undani, kwa kina, haangalii mambo juu juu. Kwa mfano, anapomuomba Bunju mkopo ama kumuomba amsaidie katika matibabu ya mamake, na Bunju anamwambia kwamba hataweza, Neema anabaki tu na kuangalia hayo mambo kwa undani na kugundua kwa kweli hata kama Bunju hajampa hela, lakini ukweli Ameshikilia mengi, na kama si Bunju basi familia ya Neema ingekuwa imeanguka. Kwa hivyo tunaona ni mtu ambaye anachanganua mambo, hachukulii mambo juu juu. Vile vile ni mwenye utu, anamjali mamake, anampeleka hospitali na hata anamwambia akipewa ruhusa kutoka kule hospitali hatafululiza moja kwa moja hadi kijijini, atahitaji muda wa kupumzika. Huyo ni mtu ambaye ana utu, anamjali mzazi wake. Pia anaahidi kuwatafutia wafanyikazi, akutane nao wale waliokuwa wanatafuta kazi, kwa sababu anaelewa mamake ni mgonjwa, atashindwa kuzifanya zile kazi. Kwa hivyo tunamuona akiwa mwenye utu. Pia ni mwenye mtazamo chanya maishani, anashukuru kwa kidogo anachopata, sio kulalamika kila wakati. Ni mwenye busara. Wakati anataka kujadili mambo na Bunju, anafanya vile kwa busara. Pia wakati anataka wajadili nani atampeleka Lemi out, tunaona akimpa Lemi kazi ya kufanya. Anamuomba akafue hanchifu ili aondoke pale afanye mjadala na Bunju kama mtoto hayupo. Hataki kwenda kuanza mijadala ambayo anajua inaweza zua migogoro mtoto akiwa pale, na hapo tunaona akiwa na busara huyu Neema. Vile vile ni amezinduka, tunaona hataki hizi tamaduni, ameelewa kwamba hizi tamaduni ambazo Bunju na mamake wanazifuata ni finyu na zimepitwa na wakati. Neema pia ana umuhimu wake, anawakilisha wanawake wa kisasa ambao inabidi washike malezi na upande mwingine wako kwa ndoa na pia wako kazini, na anatusaidia kuona ugumu wa maisha wa mwanamke yule wa kisasa. Pia ametuonyesha maudhui ya elimu, maudhui ya uwajibikaji, maudhui ya malezi na maudhui ya bidii, maudhui ya mabadiliko na mambo mengine mengi tutayangalia. Vile vile tumuone mhusika wa nne ambaye ni Asna, dadake Neema, mtoto wa Yona na Sara. Asna ni msomi. Asna ana degree ijapokuwa bado hajapata kazi, lakini tunajua amesoma. Asna pia amekengeuka, hataki kuishi kijijini, anataka pia kuwa na umbo ndogo, ati ndio sura ya kisasa, hataki kuolewa, sijui anaogopa nini na mambo mengine kama yale. Pia Asna ni mpenda raha ama maisha ya juu, tunaona hataki kuishi mitaa ya kawaida, anakuja kuishi mitaa ya kifahari japo kodi kule ni maradufu. Vile vile Asna ni mwenye wasiwasi ama muoga, anaogopa sana ndoa, ana wasiwasi kwamba akiolewa huenda atakuwa akilia kila wakati. Pia ni mwenye msimamo dhabiti, habadili msimamo wake wa kutoolewa hata akijaribu kuzungumziwa vipi na mamake. Na pia anashikilia msimamo wake kwamba Bunju ni mbaya, Bunju ni mbaya na ni bahili, na hilo halibadilishi. Pia ni mwenye chuki, anamchukia Bunju kwa sababu anakuamilia mila, anamchukia tena kwa sababu ni mchoyo, hataki kumsaidia Neema kugharamia matibabu ya mamake. Vile vile Asna ni asiyejiamini, haamini kuwa yeye ametosha kuolewa. Anasema ndoa huhitaji waliokamilika kama Neema. Kwa hivyo hajajiamini kwamba yeye amekamilika. Pia ni mdadisi, anataka sana kujua babake alikuwa mwalimu wa aina gani. Vile vile ni nadhifu, tunaambiwa kwenye maelekezo ya jukwani kuwa chumba chake ni nadhifu sana. Pia Neema ni mwenye Asna, samahani, Asna ni mwenye matumaini, anaamini atafanikiwa baadaye, eti atafuatana na maisha pachapacha kama mbwa na msasi hadi aliangushe windo. Na hili linaonyesha pia ni mwenye bidii, anaelewa kuwa atafutaye hachoki. Asna pia ni jasiri, mtu anayeamua kupambana na maisha ya mjini hata bila kazi. Na vile tunaona kauli zile anasema kwamba maisha ni kujaribu, ati atashikilia chochote mradi asalimike, basi huyu ni jasiri. Asna pia ni mtani, anamtania mamake kwa kumuita mtaalamu wa magari. Pia anafanya utani wa jinsi atalia akiolewa hadi ati aende hospitali kuongezewa machozi. Kwa hivyo tunamuona pale akiwa mtani. Na pia ni mpishi bora, hili tunalipata kwa Sara. Sara anamsifu kwa kuwa mpishi bora, ijapokuwa yeye mwenyewe anasema ni mvivu wa upishi. Eti mara nyingi yeye hunywa chai ya rangi kwa mkate analala. Kwa hivyo pale pia tunaweza sema Asna pia ni mvivu kwa kiasi fulani. Asna pia ana umuhimu, ametumika hapa kuendeleza maudhui ya elimu, ukosefu wa ajira.
Anatuonyesha maudhui ya ukengeushi, umaskini, anatusaidia kujua umaskini ulio kule kijijini. Pia kufichua utepetevu kule zahanatini za kijijini. Yeye ndiye anatuambia jinsi zahanati za kijiji zinafanana tu sawa na seli. Kwa hivyo hizo ndizo sifa ama samahani, ndio umuhimu ambao tunaweza sema ni wa Asna. Pia tumwangalie mhusika Bunju. Bunju ni mwenye utu, alimuokoa Neema kutoka ajali japo hakuwa akimjua. Ni mwenye bidii, yeye huamka mapema. Anataka pia Lemi afundishwe apate yale mazoea ya kuamka mapema. Kando na kazi yake pia tunaona akitafuta njia nyingine za kupata kazi. Kuna mtu anaenda kukutana naye na anasema ule mradi kama utatengenea basi atampiga Neema jeki. Na pia tunaona Sara na Yona wakikiri wote kuwa Bunju ana bidii. Hata Asna mwenyewe japo anamchukia anakubali Bunju ni mwenye bidii. Pia ni mlezi mwema, anataka mazoea Lemi afanye mazoea ya kuamka mapema. Pia anafuatilia sana masomo ya Lemi. Bunju ni mwepesi wa kukasirika, ana hasira, anakasirika kusikia Lemi ameshindwa nafasi darasani hata kama ameongeza alama. Pia Neema anaporegesha ule mjadala wa kuomba hela, Bunju anakasirika. Pia ni mwenye msimamo dhabiti, akishikilia jambo habadiliki kwa urahisi. Kwa mfano, anashikilia nafasi darasani ndio muhimu kuliko alama, na hata afanye nini Neema hawezi kumbadilisha. Pia anashikilia kuwa Sara hawezi kulala kwake, ni kinyume na desturi na huwezi ukambadilisha. Bunju anawajibika, anashughulikia mahitaji ya familia yake kikamilifu, si mavazi, si chakula, si karo ya watoto, amejenga nyumba na kadhalika. Ni mwenye mapenzi. Tunamuona anampenda Neema, anamuita kwa jina la mapenzi Neema. Hata wakati ambapo Neema amelemewa na hisia, wakati anakumbuka jinsi ambavyo aliokolewa na Bunju kutoka kwa ajali mbaya, tunaona akienda na kumpiga na kumkumbatia. Kwa hivyo ana mapenzi. Vile vile ni mkarimu, amefadhili masomo ya wanuna wa Neema kama vile Salome, pia amewajengea wazazi wa Neema nyumba. Bunju ni mtamaduni, anakataa Sara kulala kwake, ni kinyume na mila. Ni mwanamume wa kisasa, amezinduka ama amekengeuka. Anamwachia Neema kutumia mshahara atakavyo, yani amempa uhuru kabisa wa kufanya kazi, amemnunulia hata gari na mambo kama yale. Bunju ni mvumilivu, anapitia matatizo mengi kama vile mzigo wa mkopo, ila anajivisha tabasamu, huwezi ukajua. Pia ni mkali, anamzungumzia Neema kwa ukali na kumlaumu kwa kuwa mbishi, eti hana kaba ya ulimi. Kwa hivyo tunamuona pia akiwa na ukali, ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa anajibizana pale na Neema. Pia ni mbabe dume, anamkumbusha Neema kuwa yeye ndiye kichwa na Neema ni shingo, na analalamika eti ameachiwa majukumu ya nyumba, karibu apangiwe kazi za ndani. Kwa hivyo hataki kufanya zile kazi kule nyumbani, ana ule ubabe dume bado. Bado ni msiri. Ni msiri. Anajifanya mambo yote yako sawa ama yako shwari. Kisha siku moja tu anamfokea Neema na kumlaumu eti hataki kuwa chini ya amri, eti amemkosea heshima, ila hajawahi kamwe kulalamika awali eti mambo yalikuwa yakienda kuombwa ama yanamuudhi. Neema alikuwa akidhani mambo yako tu sawa, kumbe Bunju anaungulika ndani kwa ndani, lakini hasemi. Ni mwenye kejeli na dharau. Tunaona jinsi anavyomjibu Neema kwa dharau, eti alimpata akiwa hali mahututi. Lakini pia ni mwenye huruma. Neema anapozidiwa na hisia anamkumbatia. Kumbuka pia alimuokoa katika ajali, na kwa hivyo tunaweza sema pia ana huruma. Ni mwenye shukurani kwa vile yeye anakumbusha Neema awe akishukuru kwa kidogo anachopata. Umuhimu wa Bunju ni kuendeleza maudhui ya utamaduni, kujenga maudhui ya ndoa. Tunapata ufaafu wa hii anwani ya Bembea kwa sababu ndoa ya Bunju na Neema kabisa ni bembea. Na Bunju pia anasema mzigo wa familia yake umekuwa ukimyumbisha. Kwa hivyo tunapata ule ufaafu wa anwani. Naam, tuangalie sifa za wahusika wasaidizi katika sehemu ya pili ya video. Tafadhali usikose kutazama. Asante.